Wapendwa ambao mmekaa katika kanisa la Kisingo, Bwana asifiwe. Walio katika redio, walio katika televisheni, mahali mbalimbali pa ulimwengu huu na mnatutazama, tuwakaribisha pia katika mkutano huu wa kumaliza kipindi chetu cha familia. Kwa sababu niko na dakika chache na siwezi kufundisha vile nimekuwa nikifundisha. Nimepata familia ambao nitawaita wache hapa mbele wawawakilishe na ubiri mafundisho ya demonstration ambayo yako open, ili nisungumzie jambo ambalo lililoko katika mioyo yenu. Nashukuru ya kwamba kwa muda wa wiki mbili, mzee kaa pande hii, mama kaa hapa. Katika muda wa wiki mbili tumekuwa tukiangalia masaibu na matatizo ambayo yako katika nyumba zetu. Kwa kusema ukweli, kama wewe si mgonjwa, mimi ni mgonjwa, na nasema karibu wote sisi ni wagonjwa. Maana tulipokuwa tukigusa kila lesson ulipata inakuzungumzia kwa njia moja au nyingine. Sasa hapa nimefaulu kupata familia ambao wako katika hali yako. Nauliza swali tu ili tuanze mkutano. Je, bado unaumia? Mnakumbuka Sabato iliyopita tulikuwa na kipindi ya kusema are you hurting? Unaumia? Umeumizwa? Ni nani ambaye amekuumiza? Kawaida yetu mtu ambaye anayeumiza roho yako zaidi ya wengine wote ni yule ambaye mnaishi naye. Ni kweli? Bwana asifiwe. Jirani yako wa karibu. Waswahili wakasema kikulacho. Oh, kumbe watu wanajua kinguoni mwako. Sasa wanandoa, yule ambao huumiza roho yako zaidi ni mwenzako. Are you hurting? Kama mshauri nataka ni demonstrate kidogo ili muone hali yenu. Nimefaulu kupata familia ambayo inaumia. Bwana asifiwe. Yaani wao wamekubali kusema wanaumia. Na hata wewe unaumia, ungetaka jibu. Bwana asifiwe. Kama tungekuwa na ule muda ambao tunakuwa nao, hakuna mtu angetoka hapa akienda kwake na uchungu tena. Hata hivyo naomba ya kwamba Mungu afungue mioyo yenu, mtupe ile matope, mtupe ile takataka pastor alikuwa anasema ambayo iko katika familia zetu ili turudi nyumbani. Bwana asifiwe. Huyu mama ameumia sana. She is still hurting. Anaumia. Mama, unaumia na nini?
Sijui nikuambieje.
Nataka uniambie tu.
Kwa kweli nimeumia.
Umeumia.
Sijui nitumie lugha gani.
Nataka utumie ile lugha ya kawaida ili watu waelewe unaumia nini. Iko ndani ya roho ama una maumivu gani?
Wamuona huyu mzee?
Huyu mzee namuona.
Siku hizi anioni kama ni kitu.
Amekudharau.
Ananidharau. Lakini nimekuja kugundua kuna vitu anafanya. Hata ni vizuri umeniuliza kama nimeumia. Kwa kweli nimeumia.
Unaweza kutuambia ni vitu gani anafanya mzee? Usianze kusweat. Wacha tuambie ile vitu unafanya. Ni nini anafanya mama?
Nikifikiria ninasikia tena ninaumia zaidi, lakini wacha nijaribu tu.
Pole, Mungu akupe roho ya kuvumilia, uumie lakini useme.
Bora tu sio anadanganya tena.
Asidanganye.
Asidanganye.
Okay.
Mimi nataka leo niseme ukweli mzee.
Mama sema ukweli. Ni nini?
Najua heshima si utumwa. Tulipoana tulisema tutaishi kwa upendo na tutakaa pamoja mpaka vile Mungu atatupa.
Kifo kiwatenganishe. Ehe.
Mzee kwa kweli anakuja kuchelewa.
Anakuja nyumbani kuchelewa.
Asubuhi tukipanga kwenda kazini, anarudi nyumbani.
Ehe. Mnapanga kwenda kazini.
Tunatoka zote, lakini nakuja kugundua kuwa amerudi nyumbani.
Mnatoka sote mkienda kazini, yeye anapiga reverse.
Naona kama ameanza kudanganya.
Sasa
Mzee tulia, wacha kwanza, wacha kwa.
Unajua mimi ni mzee wa kanisa.
nikijaribu kumuuliza ananiambia ninyamaze. Mara ninanyamaza, ninaona nikiongea sana naweza kula kofi hapo. Na Inaonekana yule mfanyikazi wetu, our house manager, nimegundua ya kwamba kuna kitu baina yake na yeye.
Oh, mama anaumia kwa sababu house manager is taking over the house.
Sijui. So sasa sijui, lakini nafikiri hata sijui.
Naona sasa ndiye ameanza kudanganya kabisa.
Asante, asante mzee. Huwa kuna wakati mnaenda kazini unapiga reverse.
Hakuna hata siku moja nizawahi fanya hivyo.
Na hii mama anasema ya kwamba house manager is taking over. Ni kweli?
Hata huyu msichana mimi simjui. Nani aliniona nikifanya hiyo mambo?
Hey.
Na nimekuambia mimi ni mzee wa kanisa.
Asante. Sasa tulia mama. Una evidence ya kwamba kuna kitu ambao umeona unaweza kutoa kuthibitisha kwamba huyu mtu anapiga reverse akitaka kuharibu nyumba?
Sasa wewe mkitoka mnaenda kazini, siku kadhaa umempata yeye amerudi, ukimuuliza umerudi, mara nimesahau simu, sijui nimesahau nini. Why all of a sudden? Kwa nini sasa simu imeanza kusahaulika siku hizi?
Asante. Mnasikia mzee anasahau simu mara nini, lakini anapiga reverse. Mama ameanza kuwa na wasiwasi, house manager is taking over the house. Bwana asifiwe. How are you feeling now?
Very painful.
Very painful.
Naumia.
Tangu nianze kuhubiri hiyo kitu haijatoka. Ni ngumu.
Labda ni ngumu, lakini mniombe.
Ehe. Mzee. Mzee, unasikia mambo vile yako. Unajua wanaume wengi hawakubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa ndio mali kisuizi iko, hao watu hawawezi kupona. Mzee akubali, mama ako na mashtaka. Mama, unataka nini ifanyike ili upone? Kwa sababu mimi naona wewe ndio mgonjwa zaidi.
Mimi ndio mgonjwa zaidi, lakini mwenye amesababisha haya si ni huyu.
Haya, mwenye kusababisha ni huyu. Unapolala usiku, unalala usingizi.
Hakuna, sijui ilienda wapi hiyo usingizi.
Usingizi ilienda. Wakati mwingine unasikia umekosa appetite.
Mara nyingi, sio wakati mwingine.
Mara nyingi, wakati mwingine unasikia ujifungie mahali ukae peke yako.
Ukweli ndio.
Huyu mama ni mgonjwa tayari, ako na depression. Ameshikwa na ugonjwa wa depression. Nao ugonjwa wa depression huja kwa sababu ya kugundua makosa ambayo yanaleta uchungu katika moyo wako, na wewe unaishi unashindwa vile utatoa hiyo pain ndani. Unaishi na mtu, unaona mzee anatoa jicho anasema unaanza kudanganya. Sio mimi ni mzee wa kanisa.
Hata nilimwambia tuweke CCTV akakataa.
Oh. Mama, si ukubali muweke CCTV ili uone.
Hakuna cha CCTV. CCTV ni mimi nitaenda kwetu.
Unataka asante. Unataka ni oh, unaenda kwenu na watoto?
Watoto sasa
Watoto sasa.
ataamua vile watakuwa.
Mnaona vile mama amekwama. In counseling unaposema unaenda kwenu, hiyo ni solution. Tuna challenge kidogo, tunakuuliza na watoto, alafu unaanza kusema na watoto, na watoto. Anyway, kama si watoto mimi ningeenda saa hii. Mama, unataka nini ifanyike ili muishi vizuri na huyo mzee?
Mimi ningependa
Aombe.
aombe msamaha,
Mzee aombe msamaha.
asirudie hiyo vitendo.
Na hapo ndio akina mama wengi wako. Mwenye kukosa ni huyu, mwenye kukosewa ni huyu, yule halali ni nani? Nani anaumia? Stress nani? Depression ni nani? High blood pressure, kifo, nani amekosewa? Nani aliyekosa? Nani analala vizuri? Nani anakula vizuri? Mama, kwa nini ukufe? Kwa nini mama akufe kwa makosa ya huyu? Sasa mama huyu anataka huyu aombe msamaha ndiyo apone. Lakini wanaume wengi wa Afrika hawaombangi nini?
Samaha.
Sasa mama akufe. Nao kati ya hawa wawili nani anastahili kusamehe mwingine? Baba. Baba omba msamaha.
Msamaha siombi sasa.
Weka.
Msamaha wa nini sasa niombe?
Mzee omba msamaha, mama apone.
Hakuna evidence yoyote, hata hiyo CCTV nilikwambia aweke alikataa.
Unaona hiyo ni defensive.
Sasa CCTV tunaweka ni ya waizi ama ni yetu?
Mimi sioni shida yangu. Makosa.
Asante.
Huyo ni defensive mechanism ako nayo, amekanyaga chini, anasema mama burufu. Mama ataburufu aje vitu imefanywa kwa giza. Nao mama, ili ninyi wawili mpone, tusome wote kitabu cha Wagalatia 6. Naomba yule ambaye atakuwa wa kwanza kukipata asome. Galatians chapter 6 verse 1. Na ikiwezekana tusome verse 2. Hiyo ndiyo jibu ya shida hii. Na wale wote ambao wako na matatizo yao nyumbani, anza kulani kutoka hapa, mponye roho zenu. Unakosewa, unagonjeka, unakuwa mgonjwa ajabu, unakufa. Unawacha mwenye kukukosea akiwa na maisha yake. Huyu mzee analala sawa sawa. Huyu mama halali kwa sababu amebeba mzigo. Wagalatia 6 kuanzia fungu la kwanza na la pili. Inasema, ndugu zanguni, ikiwa mmoja wenu ataingia katika kosa ama aingie katika dhambi. Mama sikiza, ikiwa mmoja wenu ataingia katika kosa au dhambi, wewe uliye wa kiroho, maana wewe haujakosa, mrekebishe ama mrudisheni ama restore, mrestore huyu mume wako arudi katika fomu ya kwanza. Majukumu ni yako kusaidia huyu kuliko utoroka uende kwenu.
Kweli.
Anza kutafuta njia ya kuleta mume wako katika hali ya kwanza. Kumbukeni, kama kweli huyu mzee alienda na house manager, ni nani amemuingia? Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ako ndani ya huyo mwanaume? Shetani. Sasa shetani anapigwa viboko, shetani afukuzwe. Utadili na shetani kivipi? Ukianza kupigana utakuwa unapiga mwili huu, lakini ukitaka kupigana na shetani enda kwa magoti. Bwana asifiwe. Sasa yule mtu ambaye in counseling, yule mtu analeta amani nyumbani ni huyu ambaye hajakosa. Amrekebishe mume wake kwa upole, amrestore kwa upole, na achunge hata yeye asijaribiwe. Fungu la pili nasema, bebeaneni mizigo ili mkahitimishe sheria ya Kristo. Mama abebe mzigo wa bwana yake. Sasa mama, wewe ndio unaombea huyu mzee huruma, unamuombea msamaha, na tena wewe umsamehe. Can you do it?
Yes.
Hebu sema kwa nguvu.
Mzee, nimekusamehe. Naomba usirudie hii makosa na tuanze maisha vile tulikuwa.
Asante.
Mungu akubariki.
Sasa ni kwa nini mama awe ndiye amekosewa tena ndiye anauliza msamaha? Yesu aliishi duniani. Bwana asifiwe. Akawa na mwili huu, alikosewa, alitukanwa, alitarauliwa, alichapwa, alisurubishwa. Kila wakati alikuwa anasema nini? Baba, wasamehe, hawajui watendalo. Ndio mama huyu amefika hiyo stage ili arudishe mume wake katika imani tena. Baba, msamehe mume wangu kwa sababu hajui atendalo, nami nimemsamehe. Mama atakapotamka hivyo, vile umetamka hivi, roho yako ikoje? Weka mic. Vile umetamka, si umemsamehe?
Nafikiri nimemsamehe.
Unasikiaje?
Nasikia relief.
Ile kitu imeanza kwenda.
Ile hasira imepungua.
Oh, kumbe mtu akisamea anapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu wetu awabariki sana. Tendeni hivyo, utatoka hapa bila chuki tena. Turudi nyumbani.
Nyumbani.
Mungu wetu awabariki sana.
Amen.
Thank you.
Kwa hilo